Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Kikao cha leo au mkutano wa leo una ajenda moja tu, na ajenda hii inahusu wiki ya wananchi, inahusu tamasha kubwa zaidi barani Afrika, tamasha bora zaidi barani Afrika linaloandaliwa na klabu ya mpira wa miguu ambalo linaitwa Wiki ya Wananchi. Kikawaida tunakuwa na wiki nzima, alafu tuna kilele cha hiyo wiki ya mwananchi. Kwa mwaka huu kilele cha wiki ya mwananchi ni tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2025, na tarehe hiyo imeangukia siku ya Ijumaa. Tamasha hili litafanyika uwanja wa Benjamin Mkapa na muda wa tamasha kuanza ni saa 5 kamili asubuhi. Naomba nirudie, tamasha la wiki ya mwananchi kilele chake ni tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 na litafanyika tamasha hili ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Kama ilivyokuwa ada, tamasha hili linakusanya vitu vingi. Linakusanya burudani, linakusanya mchezo wa mpira kwa maana ya kuwa na mechi ambazo zinachezwa pale. Kwenye upande wa burudani, kwenye upande wa football tumezingatia pia kutokea tamasha lililopita viwango vya ubora ambavyo tuliviset na nini tukifanye kwenye tamasha hili la mwaka huu. Kwa mfano, mwaka jana klabu ya Young Africans iliweka historia kwa mara ya kwanza kujaza viwanja viwili siku ya tamasha la wiki ya mwananchi. Mwaka huu nina uhakika wa 100% mashabiki wa Yanga, wanachama wa Young Africans Sports Club watakwenda kurudia hili la kujaza viwanja viwili, Benjamin Mkapa na uwanja wa Uhuru. Na hili tumeliongezea tukio. Sasa silisemi leo kwa sababu wako watu saizi masikio wamesimama, wanasubiri Yanga tuseme nini, waende wakaboreshe tu kidogo pale na wao waseme. Sasa hili silisemi nini tutaboresha kutokea pale ambako tulijaza viwanja viwili mwaka uliopita. Hili naomba niliweke akiba na nitalisema siku ya Ijumaa, siku ya Alhamis inshallah. Yaani baada ya shughuli nyingine yote kumalizika, nitalisema hili siku ya Alhamis, siku moja kabla ya tamasha, maana yake ni tarehe 11. Ili tubakishe uwezo wa akili yetu kwenye kufikiria mambo, wanufaike wana Yanga wenyewe, tusifikirie kwa ajili ya watu wengine. Watu wakifikiria vitu vizuri hapa, wanufaika wa kwanza wawe mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Yanga. Kwa hili nitalisema tarehe 11. Lakini la pili ni eneo la burudani. Eneo hili tulirudi nyuma kama club kupitia idara yetu ya wanachama, idara ya habari na idara yetu ya masoko. Tulikusanya maoni kupitia waratibu na viongozi mbalimbali wa Yanga, maoni yao kuhusu tamasha lililopita, nini kiboreshwe kutokea pale na nini wanawish kukiona, kwa sababu kimsingi wao ndio wateja wetu. Unawafanya jambo lazima urudi kwa wateja wako ufanye analysis, nini ukiboreshe na nini unapenda kukiona. Kwa hiyo mwaka huu katika mambo ambayo tumeyaboresha kwenye tamasha la wiki ya mwananchi, namba moja kwanza ni jinsi ya upatikanaji wa tiketi. Tutakuja kuwaelezea hapa. Tumeboresha sana namna ambavyo mshabiki wetu, mwanachama wetu na mpenzi wa klabu Young Africans atakavyoipata tiketi yake ya wiki ya mwananchi. Lakini namba mbili, tumeboresha pia namna gani Mtanzania atakayekata tiketi atakuwa na urahisi sana kuingia Benjamin Mkapa, atakuwa na urahisi sana kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yaani watu wanaokaa tiketi za mzunguko wawe na utaratibu wao mrahisi wa kuingia Benjamin Mkapa. Watu wanaokaa tiketi za jukwaa la machungwa wawe na utaratibu wao mwepesi wa kuingia uwanjani. Tiketi za VIPC, VIPA na VIPB hivyo hivyo, kuwe na utaratibu rafiki, kwa sababu unajua hili ni tamasha na linakusanya watu wengi. Watu wanakuja na familia zao. Mtu hawezi kuja kwenye tamasha kubwa kama hili akamwacha mkewe, mtoto au mama yake, baba yake nyumbani. Atakusanya familia yake aje nayo Benjamin Mkapa. Sasa hiyo familia atakayokuja nayo, Young Africans Sports Club tumezingatia asipate shida. Ukikaa tiketi yako za familia, ujue nitakwenda uwanjani fresh na nitaingia fresh, sitasumbuliwa popote. Eneo la tatu, watu wakishaingia viwanjani, huduma mbalimbali za pale uwanjani tutahakikisha kwa research tuliyoifanya zinakuwa huduma rafiki ambazo Mtanzania mshabiki wetu yeye na familia yake wataenjoy pale ndani. Eneo lingine ni eneo la burudani. Tumefanya vikao vingi sana, vingi sana na wasanii ambao tumewapendekeza na wamependekezwa pia na maoni ya wanayanga wengi kuja kutoa burudani kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Tumezungumza nao kwa kina, tukiangalia standard za performance za event kubwa zinazofanyika kiwanjani. Standard, unajua kuna namna yetu, yes, lakini kuna standard ambazo hizo standard ni lazima klabu ya Young Africans ni lazima tuzifikie, ili Mtanzania anayekuwa uwanjani apate burudani 100%, Mtanzania anayekuwa nyumbani apate burudani 100%. Kwa hiyo tumefanya vikao vingi na tumekubaliana na wasanii watakao perform wote kupandisha kwenda kwenye standard ya juu ya daraja A la performance tunapokuwa kwenye viwanja vya mpira. Kwenye eneo sasa la football, kwa maana ya mechi, tuna mechi ya dada zetu Yanga Princess ambao nafikiri nyie wote ni mashuhuda. Timu yetu ya mwaka jana tuliyokuwa nayo tumeiongezea quality zaidi mwaka huu. Tumefanya usajili mwingine mkubwa na bora sana kwenye timu yetu ya wanawake, bora sana, bora sana. Tumemrudisha pale mtaalam Precious yuko pale kwenye midfield. Tumemrudisha pale Mainako Maimuna Hamis yuko pale kwenye midfield, alikuwa Misri. Tumeonyesha jeuri ya pesa ndugu zangu kwenye kila timu. Precious alikuwa Simba Queens, tumemrudisha Yanga Princess. Mainako alikuwa Young Africans akaenda Misri. Tumeona this time around tunataka tubebe makombe yote. Mainako naye amerudi nyumbani. Tumemrudisha Winket Kerry, fullback ya mpira imerudi nyumbani. Tumebakisha wachezaji wetu bora, kina Aragesh wapo, kina Adebis wapo. Tumebakisha krimu yetu bora yote ya last season. Yule center defender wetu Igwe katikati, kama tulikuwa wanamzengea zengea hapa, tukambakisha, yupo. Tumpongeze sana mratibu wa hii timu Kibwana Matokeo, kafanya kazi nzuri kushirikiana na viongozi wetu wa juu. Kwa hiyo kwenye Yanga Princess sasa hivi ndugu zanguni, kama zamani ulikuwa unajua kwamba tamasha inaanza mapema, patakuwa pana mechi tu pale pale zinaendelea, alafu jioni nitaingia mimi jioni kuangalia mechi. Hapana, utakosa burudani. Tumezingatia anayeanza asubuhi kuingia apate burudani. Kwa hiyo mechi ya Yanga Princess ni mechi bora na mtaona timu ambayo inafanania kuwa machampion wa ligi ya wanawake kwa msimu unaokwenda kuanza wa 25-26. Kiachilia mechi hiyo, patakuwa na mechi nyingine, mechi pendwa zaidi kwa watu wote wanaokuja viwanjani, mechi ya viongozi wa Yanga na celebrity wa Young Africans, mechi ya viongozi wa Young Africans Sports Club na mechi ya celebrity. Hii mechi msifikiri kwamba timu nyingine hawatamani kuwa nayo. Shida ni hao viongozi wanaojua football wapo? Yaani wanaweza kuwa wanatamani kutengeneza kamechi kamoja ka viongozi labda na wasanii. Shida sasa hao viongozi ambao watavaa njumu, Wakacheza hiyo mechi, wapo? Kwa hiyo inabakia kwa kwetu peke yetu. Kwa hiyo tuna hiyo mechi ambayo kimsingi mwaka jana nilipigwa benchi, niliingia kipindi cha pili mwishoni, lakini kwa uwezo ambao nimejiimarisha mwaka huu, hii mechi naanza. Hii mechi naanza kikosi cha kwanza, na wasipokuwa makini kina injinia kitambaa pia kitakuwa mkononi kwa mwenyekiti hapa, takuwa na captain. Nataka nicheze hii mechi dakika zote. Yaani kama kuna kocha wa hii timu anafikiria saa hizi kuniweka bench au kunifanyia sub, ajue mimi natwanga zote.